Adrian Handsome kipofu. Kuna baadhi ya watu ambao wanadhani kuwa watu wenye ulemavu hawana haki sawa kama watu wengine kwenye maisha yetu, na kusahau kuwa nao ni binadamu na wanataka kitu tunachokitaka sisi. Naitwa Rina, nimezaliwa katika familia ambayo kidogo inajiweza kiuchumi, kwa maana kwetu shida ndogo hazikuwepo kabisa. Sasa kipindi nikiwa mdogo, kuna nyumba ni jirani yetu, kulikuwa na mwanamama ambaye alikuwa ni single mama na alikuwa na mwanae kipofu. Alikuwa anamficha sana yule mtoto kiasi kama mtaani wetu wengi hawakuwa wanamfahamu, kwa maana mama yake hakuwa anamruhusu kucheza na watoto wenzake. Sasa mimi siku moja nilitoroka nyumbani, maana kwetu ni geti kali na wazazi wangu walikuwa wanapenda tucheze ndani, wakiamini kuwa tukitoka nje tutakuwa na tabia mbovu, so kama so mchezo tucheze ndani, na walikuwa wanahitaji sana kutununulia kila tunachokitaka, maana mama nilikuwa na kaka yangu mkubwa, ili mradi tu tusitoke nje. Ila mimi kama mtoto alikuwa natamani sana na mimi kutoka nje na kucheza na watoto wenzetu. Ikiwa nikitaka kutoka ni lazima nitafute upenyo wa kutoroka ili nisionekane kama nimetoka. Sasa siku hiyo kama kawaida yangu nilitoroka kwenye kutafuta watoto wa kitaani ili nicheze nao, ila kuna nyumba nikawa nimepita nikasikia kana kwamba kuna mtu analia. Kikweli nilisikia vibaya sana na kutamani kwenda kumsaidia huyo anayelia, ila sikujua katika kumsaidiaje. Je, na pia sikujua hata sauti inatoka wapi. Ndipo katika kuangaza angaza nikamwona mtoto wa miaka 10 anachungulia dirishani akiwa analia. Nikasogea mpaka kwenye dirisha na kumuuliza analia nini, ila akaniuliza wewe ni nani? Naitwa Tini. Haya, na wewe unaitwa nani? Nami nikamuuliza anaitwa Adrian. Akajibu una shida gani? Nikamuuliza, akaniambia anasikia njaa sana, maana mama yake alimwacha asubuhi bila chakula na kufunga mlango kwa nje. Nikaenda mpaka kwenye mlango wa nyumba, nikamfungulia mlango na kumtoa nje, na nilipomtoa ndio nikagundua haoni, maana alikuwa anapapasa papasa. Ila kwa akili za utoto zikanifanya nimuulize kuwa ni kwa nini unapapasa papasa vitu. Ndio akaniambia kuwa yeye ni kipofu, sijui ni kwa nini. Aliponiambia kuwa yeye ni kipofu nilijisikia vibaya sana, ila nikamwambia na kujikaza ili nisimfanye na yeye ajisikie vibaya. Alikuwa yuko kama shombe shombe hivi, maana alikuwa ni mweupe kama hawa Wahindi ambao wakubwa, ila ndiyo hiyo walikuwa haoni, nywele laini sana, yani sio hizi nywele zetu za Kiafrika. Alikuwa anavutia machoni mwa watu, kwa maana alikuwa mzuri sana, ila nikiwa nashangaa Kwa nini mama yake anamfungia ndani, ila sikutaka hata kujua kuwaza hilo, kwa maana hata akili za utoto nazo zilichangia. Kiukweli maneno yake ni kama yanahuzunisha na yanastua sana, kuna kwamba nikawa namuonea huruma. Nikaambia akae pale, naenda kumletea chakula, maana nyumbani kwetu huwa kuna pikwa vyakula vingi sana na muda mwingi hadi vinakuwa vinamwagwa. Kweli nikakimbia mpaka nyumbani kwetu, na kwa kujificha ficha vile vile nikamwibia chakula na kumpelekea. Akakipokea kwa furaha sana, kisha akawa anakula. Alikuwa anakula kwa pupa sana, kama kwamba alikuwa anaonekana ana njaa mno. So nikamwacha ale na amalize, na alipomaliza kula alinishukuru sana, kisha akaanza kupapasa papasa uso wangu. Kikweli nilikuwa najisikia vizuri namna ambavyo alikuwa anapapasa. Nikajua amepania kunitekenya uso. Nikaa nacheka kwa lengo la kumuonesha kuwa kanitekenya. Kumbe Adrian alikuwa anafanya vile ili kunitambua. Akanipapasa kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia siku nyingine atanijua kiwepesi. Basi nikaanza siku hiyo, nikawa nikipata upenyo naenda kukaa na Adrian, maana alikuwa namuonea huruma na kuhisi kuenda akawa anajisikia vibaya na kipindi hicho chote. Hakuwahi kwenda shule, maana kwanza alikuwa ni mkubwa kuliko mimi na mama yake ndio hivyo alikuwa anamficha sana, na mimi sikuwa na cha kumsaidia, maana mama yake ndio alitakiwa kumpeleka shule yeye mwenyewe. Nilikuwa binti mrembo sana na nimetoka katika familia nzuri. Watu wengi walipenda ukaribu na mimi, maana pia nilikuwa ni mchangamfu na nina upendo sana, ila nikajikuta sitamani kukaa karibu na mtu yoyote yule mwingine zaidi ya Adrian, maana nahisi kama hana mtu mwingine yoyote yule zaidi yangu, na kile kitu kilimtengenezea chuki kwa watoto wenzangu na kuanza kumuonea wivu Adrian. Na siku ambayo labda nimeenda shule au sipo karibu na Adrian, nilikuwa nakuta Adrian kapigwa na hata na kupakwa matope na watoto wenzangu, na kumuonya kabisa kuwa aache kucheza na mimi. Kile kitu kilikuwa kinaniumiza sana, maana nilikuwa nawaona watoto wenzangu ni wakatili sana. Sikuwa kila siku natafuta kama ya na kumlinda Adrian, hata ikiwezekana niwe karibu yake muda mwingine, ila ndio hivyo, haikuwezekana, maana kuna muda naenda shule na muda mwingine nashindwa kutoka nyumbani kwetu. Adrian alikuwa na furaha sana akiwa karibu na mimi mara zote, akiwa anamuomba Mungu kuwa mimi niwe karibu yake katika siku zote za uhai wake. Nilikuwa sifanyi kazi, maana kwetu kulikuwa kuna ma house girl wengi, ila kwa namna Mama yake Adrian alipokuwa anaona aibu kuhusu mtoto wake, akawa hatamjali, kwa maana hata kumfulia ilikuwa ni kazi. So nilianza kujifunza kufua na nguo ambazo zilikuwa nilikuwa najifunzia zilikuwa nguo za kuzifua zilikuwa za Adrian. Kwa yale ambayo nilikuwa nayafanya, Adrian alikuwa ananipenda kuliko hata mama yake, na mimi nilikuwa nampenda sana, ila kiutoto tu, si mnajua. Basi muda ulienda na mimi nikamaliza shule ya msingi, na hata siku moja sikuwahi kumwekea Adrian mbali na mimi. Mara nyingi nilikuwa hata naiba chakula nyumbani kwetu nampelekea Adrian, na mama hawezi jua. Mara nyingi alihakikisha Adrian anakuwa ninachokula mimi naye lazima ale. Hata mafuta yangu nilikuwa napaka naye alikuwa anapaka, na hata pesa zangu za shule nilikuwa najitahidi sana kuziweka ili nimtafutie Adrian nguo na viatu, maana mama yake hakuwa anamfanyia mwanaye chochote kile. Anaweza akafikiri labda ni mwanao wa kambo, maana hakuwa anamjali kabisa. Adrian alipendeza na kunawili, na uhandsome wake ndio ukawa unazidi kunawili, ila watu hawakuwa na cha kumsaidia zaidi ya kumsema kuwa yule mtoto ni mzuri lakini kipofu, na swala la kumjenga bado ilibaki pale pale, hakuonekana kuwa na thamani siku zote. Nilipambana kumfanya Adrian aonekane kama watu wengine na kumfanya ajisikie huru na ajione kama watu wengine, ingawa haikuwa rahisi, maana tayari alikuwa ameshajikatia tamaa